السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika muhadhara huu wa leo tutaelezea sala. Maratibu wa msikiti huu wametuomba tu tafsiri kitabu cha Sheikh Albani Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim. Ni kitabu muhimu, kitabu ambacho kila Muislamu anawajibika kukijua kitabu hiki, kwani kinaeleza namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo wa sala takbiratul ihram mpaka mwisho wa sala ambao ni salam. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja wetu ajue kitabu hiki na ajue namna alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa hiyo ni lazima tusome, tuijue swala vilivyo ili tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaanza kuingilia katika kitabu hiki adhim, tumeonelea tuanze kuelezea qadru salah, kiasi cha sala, watu wajue faida za sala na wajue kiasi cha sala, takdiri ya sala, manzila ya sala, daraja ya sala katika Uislamu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, as-salatu min akbari al-auni ala tahsili masalihi ad-dunya wal akhirah. Sala ni kitu kikubwa kinachomsaidia mtu kupata maslahi ya ulimwengu na ya akhera, wa daf'i mafasidi dunya wal akhirah, na kumuondoshea mafasidi ya ulimwenguni na ya akhera. Fahiya majlabatun lirrizqi hafidhatun lisiha. Sala mujlibatun lirrizqi, sala ni yenye kuleta riziki, sala ni yenye kuhifadhi siha ya mtu. Dafi'atun liladha, yenye kulinda adha. Mutridatun liladwa, sala ni yenye kufukuza maradhi. Muqawiyatun lilqalbi, sala ni yenye kuupa nguvu moyo. Mubayyidatun lilwajhi, sala ni yenye kunawirisha uso wa mtu. Mufrihatun linnafsi, sala ni yenye kutia furaha nafsi. Mudhhibatun lilkasal, yenye kuondosha uvivu. Munshitatun liljawarih, yenye kutia afya na yenye kutia uchangamfu viungo. Mumiddatun lilquwa sharihatun lisadri, yenye kusaidia nguvu na yenye kukunjua moyo. Mughadhiyatun lirruh, yenye kuipa chakula roho ya mtu. Munawiratun lilqalbi, swala ni yenye kutia nuru moyo wa mtu. Hafidhatun linni'ma, yenye kuhifadhi neema. Dafi'atun linniqma, yenye kuzuia mateso. Jalibatun lilbaraka, sala ni yenye kuleta baraka. Mub'idatun minash shaitan, yenye kumweka mbali shaitan. Muqarribatun minar rahman, yenye kumkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu.
Hii au hizi ni baadhi ya faida za sala alizozielezea Ibnul Qayyim rahimahullah. Tutaelezea kwa ufupi, ni nyingi, ni mengi aliyoelezea Ibnul Qayyim faida za sala, lakini kwa sababu hii ni darsa ya kuelezea na kufasiri kitabu cha Sheikh Albani rahimahullah, kwa hiyo nimeendelea kwa ufupi tu nielezee hizi faida alizozisema Ibnul Qayyim na kuelezea jumla ya nusus zinazobainisha wajibu wa swala na manzila ya swala katika Uislamu. Swala kama inavyojulikana ni moja katika nguzo za Uislamu tano. Imepokewa na Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zakah wa saumi Ramadhan wa haji albayt. Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Kwanza ni kukiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Halafu na kusimamisha sala, nguzo ya pili, wa itai zaka, nguzo ya tatu, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, nguzo ya nne, na kufunga Ramadhan, wa haji albayt, nguzo ya tano, na kuikusudia Alkaaba kwa ibada. Wa hiya alibadatu alwahida allati furidat fi samaa, sala ni ibada pekee iliyofaradhishwa mbinguni, min ghairi wasitati Jibril, pasi na wasita au na ukatikati wa Jibril. Sala imefaradhishwa moja kwa moja baina Allahi subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam biduni wasitati Jibril, pasi na wasita wa Jibril, kama fi hadithi al-Isra almarwiyi fi sahihain, kama ilivyokuja katika hadithi ya Isra iliyopokewa katika Sahihain. Wa hiya al-ibadatu al-wahida allati yudhrabu alaiha as-sighar, na sala ni ibada pekee ambayo wanapigwa kwa kuiacha sala watoto wadogo. Watoto wadogo watapigwa kwa kuiacha sala peke yake, si kwa kufunga wala si kwa kutoa zaka wala si kwa kuhiji wala kwa jambo lolote au nguzo yoyote katika nguzo za Uislamu isipokuwa ibada hii ya sala. Qala sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali wakati wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha wa hum abnau 10, na wapigeni kwa kuiacha swala wakati wakiwa wao ni watoto wa miaka 10. Kwa hiyo ni wajibu kwa wazazi wawapige wawachape watoto wao ikiwa wamefikia miaka 10 na hawajaswali. Wafarriqu bainahum fil mawaji, na farikisheni baina yao katika mahali pa kulala. Kwa hiyo watoto ni wajibu wa wazazi wawaamrishe kuswali wakiwa watoto wana miaka 7. Ni wajibu juu ya mzazi amwamrishe mtoto kuswali akiwa mtoto yule ana miaka 7. Na akifikia miaka 10 ni wajibu kwa mzazi kumchapa mtoto yule ikiwa ataacha kuswali. Na wajibu huu ni wajibu wa wazazi. Bado mtoto hajawajibika kuswali akiwa na miaka 10 kabla albulugh, kabla ya kubaleghe, lakini ni wajibu kwa wazazi, wajibu ambao ni wa fardhi aini, wawalazimishe watoto wao waswali na wawachape wakiwa wataacha kuswali ikiwa wana miaka 10. Na wanasema maulama kwa hadithi hii ni kwamba mzazi anapata madhambi ikiwa hatamuamrisha mtoto wake aliye na miaka 10 kuswali. Anapata madhambi yule mzazi akiwa hatamuamrisha mtoto wake aliye na miaka 10 kuswali. Kwa hiyo watoto bado hawajapata madhambi katika umri ule kabla albulugh, lakini mzazi anakuwa na madhambi asipomuamrisha yule mtoto kuswali. Kwa hiyo hii ni ibada pekee ambayo watoto wanaamrishwa wapigwe ikiwa wataiacha. Wa hiya ibadatun badaniyatun mahdha la taqbalu niyaba, sala ni ibada ya kimwili ambayo haikubali unaibu, haikubali mtu aweke naibu aswaliwe. Rawa al-Imamu Malik fi al-Muwatta an Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa kana yasalu qal la yusalli ahadun an ahad.
Ibn Umar wakana yusalu, alikuwa akiulizwa Ibn Umar na kusema la yusalli ahadun an ahad, haswali mmoja wenu kumswalia mwingine, haiwezekani. Hii ni ibada ya kimwili ambayo kila mmoja anatakiwa aifanye yeye kwa yeye, sio aweke naibu mtu mwingine. Kama ibada nyingine, ibada ya haji, anaweza akaika naibu mtu akenda akahijiwa, kama ni mgonjwa hawezi kusafiri. Si ibada hii ya haji, si ibada hii ya swala. Ibada hii ni wajibu kila mmoja aswali mwenyewe, hata kama ni mgonjwa aswali kukaa, hata kama hawezi kukaa aswali kwa kulala. Kwa vyovyote ni wajibu aiswali maadam mtu ana akili. Wa hiya alibada allati shabbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam at-tarika laha bilkafir. Hii ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananiza mwenye kuiacha swala kumfananiza na kafiri. Shabbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tarika laha bilkafir. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananiza Muislamu mwenye kuacha sala, amemfananiza na kafiri aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, ahadi iliyo baina yetu na baina yao makafiri ni swala, mwenye kuiwacha faqad kafara, amekufuru. Wakanat qurrata ainihi sallallahu alayhi wasallam, swala ilikuwa ni furaha ya macho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hina qal hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa wat-tib waju'ilat qurratu aini fi as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imependekeshwa kwangu ulimwenguni wanawake na marashi, mafuta mazuri, ni vitu ambavyo ninavipenda ulimwenguni. Wajuilat qurratu aini fi salah, na imejaliwa furaha ya macho yangu katika swala. Nikiwa katika swala ninakuwa na furaha, na hivi ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu anayeswali awe na furaha katika swala. Wa hiya akhiru ma wassa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu, na swala ni jambo la mwisho ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuhusia umati wake. Wa huwa ala firashi al-maut, wakati yeye yuko katika tandiko la kufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anauhusia umati wake kuswali aliposema ittaqullaha fi salah wama malakat aymanukum, muogopeni Mwenyezi Mungu katika swala na vilivyomiliki mikono yenu, vitu ambavyo imemiliki mikono yenu ya kuume ambavyo ni watumwa. Swalini pamoja na kuwaamrisha watumwa wenu mliowamiliki pia waswali. Kwa hiyo mwisho wa wasia wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia umati wake waswali wakati yeye yuko katika tandiko la kufa, maradhi ya kufa. Wa hiya awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, na swala ni kitu cha kwanza ambacho atahisabiwa mtu siku ya Kiyama. Wa hiya awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, swala ni kitu cha kwanza ambacho atahisabiwa mtu siku ya Kiyama. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza atakachohesabiwa mtu siku ya Kiyama ni swala. Fa in saluhat saluha sairu amali, swala ikitengenea basi amali zake zote zitatengenea. Ikiwa swala yake ilikuwa kamili, swala zake zilikuwa kamili na masharti yake na nguzo zake na wajibati zake na sunani zake, swala ameiswali kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi saluha sairu amali, amali zake zote zitakuwa zimetengenea. Wa infasadat, swala ikiharibika, fasada sairu amali, zitaharibika amali zake zote. Alhadithi rawahu Tabarani fi al-Awsat wa huwa mukharrajun fi sahiha. Kwa hiyo hadithi hii watu wanapasa waizingatie sana hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amali ya kwanza au ibada kwanza atakayoulizwa nayo mtu na atakayohesabiwa nayo mtu siku ya Kiyama ni sala. Sala ikiwa imekwenda vizuri, mtu ameifanya vizuri sala yake katika uhai wake ulimwenguni, saluha sairu amali, amali zake zote zitakuwa ni nzuri, zitahesabiwa vizuri. Wa infasadat, ikiwa sala ni mbovu, imeharibika sala yake, sala yake ni pungufu, fasada sairu amali, amali zake zote nazo zitakuwa pungufu. Wa hiya akhiru ma yufqadu min ad-din, Sala ndiyo kitu cha mwisho kitakachokosekana katika dini. Wa hiya akhiru ma yufqadu min ad-din, na swala ni kitu cha mwisho kitakachokosekana katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tunqadhanna ura al-islam urwatan urwa fakullama intaqadat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha fa awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii sahih iliyoko aliyoipokea Ibn Majah min hadithi Abi Umama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitafunguliwa kamba za Uislamu, kifungu kifungu kitafunguliwa kamba za Uislamu. Kullama intaqadat urwa, kila kinapofunguka kifungu kimoja, tathabbata nnasu billati taliha, watu wanashikamana na kile kifungu cha kamba kinachoifuatia. Fa awwaluhunna naqdan, kitu cha kwanza kitakachofunguliwa alhukmu ni hukmu. Hukmu ya Kiislamu itaondoka ulimwenguni kama tunavyoona hivi sasa, hakuna kuhukumiana katika sheria ya Kiislamu, watu wanahukumiana kikanuni tu za kikafiri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitachanguliwa katika Uislamu, alhukmu ni hukmu ya Kiislamu itakosekana katika ulimwengu. Wa akhiruhunna as-sala, na kitu cha mwisho kitakachofunguliwa katika Uislamu na kitakachochanguliwa ni sala, itakosekana sala. Wa hiya khairu ma yuhafidhu alayhi al-abdu min al-a'mali as-saliha, na sala ni bora ya anachohifadhi mtu katika amali njema. Sala khairu ma yuhafidhu alayhi al-abdu min al-a'mali as-saliha. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن أفضل الأعمال. Mtu mmoja sahaba alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza amali bora zaidi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni swala ndiyo amali bora zaidi. Qala thumma ma, yule mtu akauliza kisha ni kitu gani? Qala thumma as-salah. Mtume akajibu tena kisha ni swala. Qala thumma ma, akauliza tena kisha ni nini baada ya swala? Mtume akamjibu tena qala thumma as-sala, kisha ni swala. Qala thumma ma, kisha ni jambo gani ya Rasulullah? Qala aljihadu fi sabilillah. Mtume akajibu ni jihadi, kupigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu mara tatu kwamba ndiyo amali iliyo bora zaidi kuliko amali zote za ibada, kwamba ni sala. Alijibu mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akajibu kwamba ni sala. Waman hafadha alaiha wa atammaha wa ahsana adaaha ghufirat khatayahu saghiruha wa kabiruha. Mwenye kuhifadhi sala, mwenye kuihifadhi sala na akaikamilisha sala na akaitekeleza sala kwa uzuri kabisa, ghufirat khatayahu saghiruha wa kabiruha, madhambi yake yote yatasamehewa, madogo yake na makubwa yake. Mtu ambaye ameihifadhi sala na akaikamilisha sala kwa uzuri na akaitekeleza sala kwa uzuri kama inavyotakikana, ghufirat khatayahu saghiruha wa kabiruha, madhambi yake yote husamehewa, madogo na makubwa. Hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin 5 marrat hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. Qala fadhalika mithla as-salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mwaonaje, lau mto uko mbele ya mmoja wenu, mbele ya mlango wa mmoja wenu, anaoga mtu katika mto ule kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay, je, unabakia uchafu kitu chochote katika uchafu wake? Ikiwa mtu ataoga mara tatu ndani ya mto wake ulio mbele ya mlango wake, mtu anaoga mara tano kwa siku, je, unabakia uchafu katika mwili wake? Qalu, wakasema masahaba, la yabqa min daranihi shay, hakibakii kitu chochote katika uchafu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhalika mithla salawati alkhams, hilo ni mfano wa sala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anasamehe kwa sala tano hizo madhambi.
Fawaada almusallina minhum bi an yaghfira lahum dhunuba jamia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewapa wahadi wenye kuswali kuwasamehe madhambi yao yote, wa fiha alkabair, na ni katika madhambi hayo alkabair, madhambi makubwa. Baada an kanat almaghfiratu khasatan bisaghair, baada ya kuwa ile maghfira ni yenye kuhusu madhambi madogo. Walaalla ma yuayidu hadha qawluhu ta'ala in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Hutilia nguvu hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu anayeswali mara tano madhambi yake yote madogo na makubwa. Hutilia nguvu hadithi hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkiwa mtajiepusha madhambi makubwa mliokatazwa nayo, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu. Fa idha kanat as-saghairu tukaffaru bimujarradi ijtinabi alkabair, ikiwa madhambi madogo yanafutwa kwa mujarradi wa kujiepusha na madhambi makubwa, falfadlu lilahiyu yaktadhi an takuna lissalati wa ghairiha min alibadat fadilatan ukhra tatamayazu biha ala fadilati ijtinabi alkabair. Anasema fadli ya Mwenyezi Mungu hii inahukumia kuwa swala na isiyokuwa swala katika ibada zina fadhili nyingine, zina upambanuzi mwingine, zina miza nyingine na zina ubora mwingine kuliko fadhili za kujiepusha na madhambi makubwa. Wala yabdu anna dhalika yakunu illa bi an tukaffara alkabair, la yabdu anna dhalika yakunu illa bi an tukaffara alkabair, wallahu a'lam. Haidhihiri hilo isipokuwa ni kuwa kwa kufutiwa mtu madhambi makubwa, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo mtu akiswali swala tano kamili akazitekeleza kwa uzuri, hii ni wazi wazi kutokana na aya na hadithi hii kwamba mtu anafutiwa madhambi yake madogo na makubwa. Walakin yambaghi ala almusallin alla yaghtarru, inatakiwa kwa wenye kuswali wasighurike. Fa inna alfadilata almadhkura la shakka annahu la yastahiquha illa man aqama as-salah wa atammaha wa ahsana adaaha kama umir. Asema hapana shaka kwamba hilo halipatikani, hastahiki jambo hilo la kufutiwa madhambi isipokuwa yule mwenye kusimamisha swala na akaikamilisha swala na akaitekeleza swala kama alivyoamrishwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu tuitekeleze swala kama tulivyoamrishwa na tuitekeleze swala kwa njia nzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha katika hadithi yake, sallu kama raaitumuni usalli. Hii ni mukhtasar ya muqaddima niliyokusudia kuielezea kima cha swala, na mukaddima ni mrefu kuelezea qadru sala na manzila ya sala katika dini. Sasa tunaingilia katika lengo letu la muhadhara huu ambao ni kufasiri kitabu hiki cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslim kaannaka taraha, namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia takbiratul ihram mpaka salam, kana kwamba unaiona sifa hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani, sababu ya kutunga kitabu hiki ni kuona kwamba hakuna kitabu ambacho kimekusanya sala, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hakuna kitabu ambacho kimekusanya namna ya sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hii atakavyoielezea yeye Sheikh Albani kutokana na hadithi sahihi atakazozieleza. Kwa hiyo kwa vile hakukuwa na kitabu ambacho kinaonyesha na kuelezea namna ya sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia takbira mpaka salamu, ndiyo Sheikh Albani rahimahullah akaonelea atunge kitabu hiki ili kiwafundishe watu na kitufundishe sisi sote kwa ujumla namna ya sifa ya Mtume sallallahu na namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani rahimahullah ameanzia kitabu chake kwa kueleza kwanza aqwalul ulama, aqwalul a'immati al-arba'a, Maneno ya maimamu wanne, maneno ya maimamu wanne wanaojulikana aimmatul madhahib al-arbaa, maimamu wa madhahib manne: Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi, alimamu Ahmad, maimamu wa madhahib al-arbaa. Ameeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah na kueleza akwali za maimamu hawa, kueleza kwamba na kuonyesha kwamba ni wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wajibu kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno ya maimamu hawa na kuliko maneno ya imamu yoyote na kuliko maneno ya kiumbe mwingine yoyote. Ni wajibu kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno ya imamu yoyote katika hawa maimamu wanne. Na maimamu wote wanne wamewafikiana kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatangulizwa kuliko kauli ya imamu yoyote katika hawa maimamu wanne. Na ndiyo maana Abu Hanifa na Imam Shafi na wengineo wakasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, inaposihi hadithi basi hayo ndiyo madhhabu yangu. Hadithi ikiwa sahihi, hayo ndiyo madhhabu yangu. Kauli hii imesemwa na Imamu Abu Hanifa na pia alimamu Shafii wamesema kauli hii, na pia ni akwali za maimamu wote kwamba hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhhabu yake imamu yote. Kwa hiyo kama mtu akiona madhhabu yake yako kinyume cha hadithi, kwa hiyo ni wajibu wake afuate hadithi na awache madhhabu yale. Kwa hiyo kwa vile maimamu wote wamewafikiana kwamba hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhhabu yetu. Almuallif rahimahullah Sheikh Albani ameanzia kitabu chake hiki kwa moja katika masharti ya sala ambayo ni istiqbalul qibla, kuelekea qibla. Sheikh Al-Albani rahimahullah ameanzia kitabu chake hiki kwa moja katika masharti ya sala, istiqbalul Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salah istaqbala al-Ka'bata fil fardhi wan nafli. Alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisimama kwa ajili ya kuswali huelekea al-Kaaba katika sala ya fardhi na ya sunna. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kwa ajili ya swala, istaqbala al-Kaaba, huelekea al-Kaaba fil fardhi wan nafli, katika sala ya faradhi na katika sala ya sunna. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bidhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha hilo la kuelekea al-Kaaba. Kwa hiyo ni moja katika masharti ya sala, kwanza kabla mtu hajasali aelekee al-Kaaba, yani qiblatul muslimin al-Kaaba. Kwa hiyo ni moja katika masharti ya sala, na kama mtu hakuelekea qibla al-Kaaba basi sala yake ni batila, sala yake ni yenye kubatilika. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bidhalik, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha hilo. Faqala lilmusii salatahu, akamwambia yule mwenye kuharibu sala yake, akamwambia idha qumta ila salah, ukisimama kwa ajili ya sala, fa asbighil wudhu, kwanza eneza udhu, thumma staqbil alqibla, kisha elekea qibla, fakabbir, kisha ndiyo ulete takbira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha huyo almusi salatahu, mwenye kuharibu sala yake. Hadithu almusii salatahu, hadithi hii ya huyu mwenye kuharibu sala yake ni hadithi maarufu ambayo Sheikh Albani hapa ameielezea kwa urefu. Kisa chake, anna rajulan dakhala almasjida yusalli, mtu mmoja aliingia msikitini akitaka kusali, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nahiyati almasjid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kando ya msikiti. Fajaa fasallama alaihi, akaja yule mtu akampa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, Mtume akamwambia wa alaika salam, irji'i fasalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusali yule mtu na kumpa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu wa alaika salam, irji fasalli, rudi usali tena, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujasali. Farajaa fasalla, yule mtu akarudi akasali. Thumma sallama, kisha akatoa salamu, akampa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema wa alaika salam, Irji fasalli, rudi usali, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujaswali. Kwa hiyo akamrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Faqala fi thalitha, yule mtu akasema katika mara ya tatu, faallimni, nifundishe ya Rasulallah, nifundishe. Qala, Mtume akamwambia, idha qumta ila sala, ukisimama kwa ajili ya sala, fa asbighi lwudhu, eneza, kamilisha kwanza udhu, kamilisha viungo vyako vya udhu kamili. Thumma staqbil alqibla, kisha elekea qibla, fakabbir, ulete takbira. Kwa hiyo hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia huyu almusi salatahu, mwenye kuharibu sala yake. Thumma staqbil alqibla, kisha elekea qibla, fakabbir, kisha ukabbir. Waqra bima tayassara ma'aka min alquran, soma aya zinazosahilika kwako katika Quran. Thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulizane hali ya kurukuu. Thumma rfa ra'saka, kisha inua kichwa chako, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane sawa hali ya kusimama. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kusujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hatta tastawiya, mpaka ulingane sawa pale katika kikao chako. Watatma'inna jalisan, na utulizane hali ya kukaa. Thumma rfa, kisha inuka, hatta tastawiya, mpaka ulingane sawa. Watatma'inna jalisa, na utulizane pale jalisan, hali ya kukaa. Thumma sujud, kisha sujudi tena, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kusujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hatta tastawiya qa'iman, mpaka ulingane sawa hali ya kusimama. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika swala yako yote. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah wal Baihaqi min tariqi Abdullah ibn Numair wa Abi Usama Hammad ibn Usama, kilahuma an Ubaidillah ibn Umar an Sa'id ibn Abi Sa'id anhu. Hadithi hii imetolewa pia na Abu Dauda wa Nasai wa Tirmidhi wa Ahmad. Kwa hiyo hadithi ni sahihi, hadithi almusii salatahu, hadithi hii ya mwenye kuharibu sala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha huyu sahabi ambaye anaitwa Khallad ibn Rafi', amemfundisha huyu na kuufundisha ummati wake kwa hadithi hii. Sio kwamba ni khasa, hadithi hii sio kwamba ni khas kwa huyu Khallad, bali ni am kwa sisi sote, ummati wake wote ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu waelekee qibla kwa ajili ya sala. Wakana sallallahu alaihi wasallam fi safari yusalli nawafila ala rahilati, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini anasali sunna juu ya mnyama wake. Wakana sallallahu alaihi wasallam fi safari yusalli nawafila ala rahilati, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini akisali sala za sunna juu ya mnyama wake. Wayutiru alaiha, na alikuwa akifanya witri juu ya mnyama wake. Haithu tawajjahat bihi, ule upande ulioelekea, alioelekea yule mnyama. Haithu tawajjahat bihi, upande wote ule ambao ule mnyama aliyouelekea. Sharqan wa gharban, mashariki na magharibi. Wa fi dhalika, na katika hilo, nazala qauluhu ta'ala, limeshuka neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mlipoelekea hapo pana uso wa Mwenyezi Mungu. Hii imeshuka kuelezea nafila, swala za sunna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika safarini akiswali swala za sunna juu ya mnyama wake na akifanya witri juu ya mnyama wake popote alipoelekea, upande wote alipoelekea yule mnyama wake. Wa kana yarkau wa yasjudu ala rahilatihi imaan birasihi, na alikuwa akirukuu na akisujudu juu ya mnyama wake hali ya kuishiria kwa kichwa chake. Msije mkaniuliza alikuwa akirukuu vipi, alikuwa akisujudu vipi katika mnyama.
Sheikh Albani rahimahullah anaendelea katika hadithi hii ambayo ni sahihi, anasema wakana yarkau wa yasjudu ala rahilatihi, alikuwa akirukuu na akisujudu juu ya mnyama wake, imaan birasihi, kwa kuishiria kwa kichwa chake, wayaj'alu sujuda akhfadha min arrukuu, na alikuwa akijalia kule kusujudu anainama zaidi kuliko kurukuu. Wayaj'alu sujuda akhfadha min arrukuu, na alikuwa akijalia na anajalia kule kusujudi ni chini zaidi kuliko kurukuu. Pia zimekuja hadithi nyingi kuelezea jambo hili. Hadithi ya kwanza, hadithu Abdullah ibn Umar qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusabbihu ala ar-rahila qibala ayi wajhin tawajjaha wa yutiru alayha ghayra annahu la yusalli alayha al-maktuba. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa an-Nasa'i wa at-Tahawi wal Bayhaqi min tariq ibn Shihab an Salim anhu. Wa fi lafdhin kana yusalli ala rahilatihi fi as-safar haythuma tawajjahat bih. Hadithi hii ya Abdullah ibn Umar anasema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisali juu ya mnyama upande wote alioelekea yule mnyama, wayutiru alaiha, na alikuwa akifanya witri juu ya mnyama huyo, ghaira annahu la yusalli alaiha almaktuba fadlan, isipokuwa alikuwa yeye hasali juu ya mnyama sala za faradhi, ilikuwa ni sala za sunna ndizo anazoziswali juu ya mnyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali juu ya mnyama wake swala za sunna, na alikuwa akifanya witri juu ya mnyama wake popote alipoelekea yule mnyama, na alikuwa akifanya kusujudi ni chini zaidi kuliko rukuu yake, na alikuwa kusujudi akifanya ni chini zaidi, akifanya chini zaidi kuliko rukuu. Wakana ahyanan idha arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala biha alqibla fakabbara thumma salla haythu wajjahahu rikabu. Na alikuwa mara nyingine akitaka kusali sunna juu ya mnyama wake huelekea kwanza na mnyama wake qibla, halafu hukabir, kisha akasali popote alipoelekea yule mnyama wake. Wakana ahyanan idha arada an yatatawwa, alikuwa mara nyingine akitaka kusali sunna ala naqatihi, juu ya mnyama wake, istaqbala biha alqibla, huelekea naye kwanza qibla, fakabbara, kisha akakabir takbiratul ihram, thumma salla haythu wajjahahu rikabu, kisha akasali popote alipoelekea yule mnyama wake. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa Ibn Hibban fi Thiqat. Hii inamaanisha kwamba mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwanza akitaka kuswali kwanza anaelekea kibla, kwanza akitaka kuswali juu ya mnyama wake, hiyo swala ya sunna, kwanza alikuwa akielekea kibla, akileta takbira ya kuhirimia, halafu ndio anaelekea upande wote ambao ataelekea yule mnyama wake. Mara nyingine wakana yarkau wa yasjudu ala rahilatihi imaan birasihi wa yaj'alu sujuda akhfadha min arrukuu, na alikuwa akirukuu na kusujudu juu ya mnyama wake hali ya kuishiria kwa kichwa chake, na anajaalia kusujudu ni chini zaidi kuliko kurukuu. Wa kana idha arada an yusalli alfaridha nazala fastaqbala alqibla, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kuswali swala ya faradhi hushuka na akaelekea qibla. Wa kana idha arada an yusalli alfaridha nazala fastaqbala alqibla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kuswali swala ya faradhi nazala, hushuka juu ya mnyama wake yule, fastaqbala alqibla, halafu akaelekea qibla. Hadithi hii rawahu al-Imamu al-Bukhari wa Ahmad, ameipokea hadithi hii al-Imamu al-Bukhari pia na Imamu Ahmad. Hii ni kuonyesha kwamba swala ya faradhi ni wajibu mtu aelekee qibla, swala ya fardhi ni wajibu mtu aelekee qibla. Ile ni swala ya sunna ndiyo ambayo mtu anaelekea popote atakapoelekea yule mnyama wake, Lakini swala ya faradhi ni wajibu mtu aelekee qibla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuswali swala ya fardhi anashuka chini na kuelekea qibla na kuswali swala ile ya fardhi. Wa amma fi salati alkhawfi shadid, na amma katika sala ya hofu kubwa, faqad sanna sallallahu alaihi wasallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim au rukbanan. Ama katika sala ya hofu kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kwa umati wake wasali hali ya kwenda kwa miguu, hali ya kusimama juu ya miguu yao na hali ya kupanda vipando. Mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbiliha, hali ya kuelekea qibla au si wenye kuelekea qibla. Hii ni katika hofu kubwa, alkhawfu shadid, hofu kubwa, labda kuna vita, watu wanauoga na maadui. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu watu waswali hali ya kupanda na hali ya kuwa chini watu, hali ya kuelekea qibla au hali ya kutoelekea qibla. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbiru wal-isharatu birras. Watu wakishikana, vita pale vikishikana, watu wakichanganyikana, fa innama huwa takbir, itakuwa pale ni takbira tu ndiyo inayotakiwa, wal isharatu birras, na kuishiria tu kwa kichwa, hapa uko katika kurukuu, hapa uko katika itidal, hapa uko katika sujud, hapa uko katika julus, hapa uko katika, ikiwa katika hofu kubwa. Wakana sallallahu alayhi wasallam yaqul ma baina almashriqi walmaghribi qibla. Pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ma baina almashriqi walmaghribi qibla, upande ulio baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Ma baina almashriqi walmaghribi qibla, upande ulio baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Kwa hiyo mtu akitaka kujua qibla kiko wapi, aangalie mashariki iko wapi, magharibi iko wapi, pale katikati yake ndiyo qibla, aelekee qibla. Waqala Jabir radhiyallahu anhu, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hapa katika hadithi ya idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbiru wal isharatu birras, asema wakiwa watu wamechanganyikana, wakati vita vimeshikana, fa innama huwa at-takbiru wal isharatu birras. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yaqulu ma baina al-mashriqi wal maghribi qibla. Hapa chini namba 2 anasema hadha hadithun sahih, hii ni hadithi sahih, akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah min tariqi Abi Ma'shar Najih an Muhammad ibn Amr an Abi Salama an Abi Hurairah marfu'an bihi. Wa Abu Ma'shar dha'if, anasema Abu Ma'shar ni dha'if. Qala at-Tirmidhi wa qad takallama ba'd ahli al-ilm fi Abi Ma'shar min qibali hifdhihi. Ahlul ilmi wamesema maneno kwa huyu Abu Ma'shar kwa upande wa hifdhi yake. Qultu lakinahu lam yatafarrad bihi. Sheikh Al-Albani anasema lakin hakupwekeka huwa Abu Ma'shar kwa hadithi hii. Faqad akhrajahu at-Tirmidhi bisanadin akhar, al-Imam at-Tirmidhi ameitoa hadithi hii kwa sanadi nyingine. Faqala حدثنا الحسن بن أبي بكر المروزي حدثنا المعلى ابن منصور حدثنا عبد الله بن جعفر المخرمي عن عثمان بن محمد الأخنسي عن سعيد المقبري عن أبي هريرة مرفوعا به وقال حديث حسن صحيح. Al-Imam Tirmidhi kaitoa kwa njia hii na kusema hadha hadithun hasanun sahih. قال محمد يعني البخاري هو أقوى من حديث أبي معشر وأصح. الإمام البخاري anasema hadithi hii ina nguvu zaidi kuliko hadithi, njia hii ina nguvu zaidi kuliko ile hadithi ya Abi Ma'shar na ni asah. Qultu wa rijaluhu thiqat. Sheikh Al-Albani anasema rijali wake pia wapokezi wake ni thiqat. Ghaira Sheikh At-Tirmidhi Al-Hasan ibn Abi Bakr kadha huwa fi sunan. Ni maneno marefu ya takhriji ya hadithi hii, na kwa ufupi hadithi hii al-Imam Tirmidhi anasema ni hadithun hasanun sahih. Waqala Jabir radhiyallahu anhu Amesema Jabir radhiyallahu anhu, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi masiratin au sariyatin. Anasema Jabir radhiyallahu anhu, tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masira, mwendo, au saria, au katika saria, kikosi fulani alichokipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saria ni kikosi alichokipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho hakushiriki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka vikosi kupigana na maadui ambavyo yeye hakushiriki. Ama ghazwa ni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki, ndio zinaitwa ghazawat. Ama saraya ni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepeleka vikosi lakini yeye hakushiriki. Kwa hiyo anasema fa asabana ghaimu, ikatupata kiwingu. Fataharraina, tukajitahidi. Wakhtalafna fil qibla, tukakhtalifiana katika qibla. Kulikuwa na kiwingu, tukakhtalifiana katika qibla, qibla kiko upande gani? Fasalla kullu rajulin minna ala hida, akasali kila mmoja katika sisi juu ya upande wake. Kila mmoja katika sisi kaswali upande wake, kwa sababu kila mmoja katika sisi kajitahidi, kila mmoja katika sisi hana uhakika kibla ni upande gani. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi akaswali upande wake. Fajaala ahaduna yakhuttu baina yadayhi, akawa mmoja wetu anapiga mstari mbele yake kuonyesha alama kwamba aliswali upande ule. Fajaala ahaduna yakhuttu baina yadayhi, akawa mmoja wetu anapiga mstari mbele yake, lina'lama amkinatana, ili tujue zile sehemu zetu na pande zetu zile tulizoelekea. Falamma asbahna, tulipopambaukiwa asubuhi, nadharnahu, tukamwangalia. Faidha nahnu tukaangalia, faidha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, ikawa sisi tumeswali isiyokuwa pande ambazo si qibla, tukasali kuelekea pande nyingine ambazo si qibla. Fadhakarna dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, tukalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuliswali pande ambazo si qibla, kila mmoja aliswali upande wake kwa kujitahidi tu. Kwa hiyo asubuhi tulipoangalia, kumbe tumeswali pande nyingine ambazo si upande wa qibla. Nini hukumu yake ya Rasulullah? Anasema falam ya'murna bil i'ada, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuamrisha turudie swala ile. Waqala qad ajza'at salatukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zimekutoshelezeni swala zenu, swala yenu hiyo mliyoiswali zimetosheleza, zimewatosheleza. Hii ni kuonyesha na ni kupata faida ya kwamba mtu akiwa yuko mbali na mji, yuko safarini na yuko mbali na mji, hajui kibla ni upande gani, kwa hiyo anatakiwa ajitahidi, alafu aelekee upande wowote ule ambao ijitihadi yake ilikuwa na nguvu, aelekee upande ule. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba upande aliyoelekea sio wa sahihi, si kibla sahihi, swala ile aliyosali ni sahihi, wala haamrishwi kuirudia swala ile, kutokana na hadithi hii ya Jabir radhiallahu anhu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli nahwa Baitil Maqdis, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali upande wa Baitil Maqdis, wal Ka'batu baina yadayhi, na al-Kaaba iko mbele yake. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo wa Uislamu yusalli nahwa Baitil Maqdis, alikuwa anasali kuelekea Baitul Maqdis, Jerusalem. Alikuwa akisali kuelekea kule, walkaabatu baina yadayhi, na alkaaba iko mbele yake, kabla an tanzila hadhihi alaya, kabla ya kushuka aya hii ya suratul Baqara, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Kwa hiyo Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote kwanza walikuwa wakielekea katika swala zao Baitul Maqdis. Kwanza walikuwa wakielekea huko kwa muda wa miezi 16, walikuwa wakielekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 16.
Baada ya kufaradhishwa sala kwa muda wa miezi 16 walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kuelekea Masjidil Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kuelekea Masjidil Haram. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fis samaa, tumeona kugeuza uso wako mbinguni. Unageuza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akigeuza uso wake mbinguni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuamrishe aelekee Masjidil Haram, Al-Kaaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza qibla upande huo unaoupenda. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa Masjidil Haram. Kwa hiyo hapa ndiyo ikaja amri ya kuelekeza watu waelekee Masjidil Haram katika sala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuelekea Masjidil Haram na Waislamu wote, ndio ikawa qiblatul muslimin Masjidil Haram. Falamma nazalat, iliposhuka aya hii, istaqbala al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea al-Kaaba. Fabainama an-nasu biquba fi salati subhi, anaelezea kisa hiki cha kuelekea kule al-Kaaba. Fabainama an-nasu biquba fi salati subhi idh jaahum atin faqala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi al-laylata Qur'an. Wakati watu wako Quba katika swala ya subuhi, wakati watu wako Quba wanaswali kule Masjidi Quba swala ya subuhi, idh jaahum atin, aliwajilia mwenye kuwajilia mmoja aliwajilia, faqala, akasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alayhi lailata Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam imeteremshwa katika usiku huu Qur'an, ameteremshiwa Qur'an. Waqad umira an yastaqbila alkaaba, na ameamrishwa aelekee alkaaba. Ala fastaqbiluha, ehe, kwa hiyo elekeeni alkaaba, msielekee tena kule Baitul Maqdis. Wakanat wujuhum ila Sham, na zilikuwa nyuso zao zimeelekea Sham. Fastadaru, wakazunguka. Wastadara imamuhum hatta istaqbala bihim alqibla, imamu wao naye akazunguka mpaka akaelekea alqibla. Hadithi hii warada dhalika kulluhu fi ahaditha sahiha, limekuja hilo katika hadithi nyingi sahihi. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Anas qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli nahwa Baitil Maqdis, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisali upande wa Baitil Maqdis. Fanazalat, ikashuka aya hii, qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Famarra rajulun min bani Salima wa hum ruku'un fi salati alfajri, akapita mtu wa kabila la Bani Salima wakati watu ni wenye kurukuu katika sala ya alfajiri. Waqad sallu raka, na walikuwa tayari wameshaswali rakaa moja. Fanada, akawalingania, ala innal qiblata qad huwilat, ehe, hakika qibla kimebadilishwa. Famalu kama hum nahwa alqibla, kwa hiyo wakaelekea au wakapondoka kama walivyo upande wa qibla, wakaelekea upande wa qibla. Akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa anhu al-Baihaqi wa Ibn Sa'd wa Ahmad wal Hazimi fi al-i'tibar an Hammad an Thabit zada Abu Daud wa Humaid anhu. Ni hadithi nyingi zinazoelezea kisa hiki cha kubadilishwa qibla kutoka Baitul Maqdis na kuelekezwa Waislamu al-Kaaba. ثم إن هذه القصة التي روتها تويلة هي غير قصة أهل قباء بدليل أن هذه كانت في بني حارثة.
Kuna hadithi nyingine, mapokezi mengine inaonyesha kwamba hii kisa hiki si cha watu wa Quba, hakikutokea kwa watu wa Quba, bidalili anna hadhihi kanat fi Bani Haritha, ilikuwa ni kwa Bani Haritha. Wa kanat salatu rubaiya, na ilikuwa ile swala ni swala yenye rakaa 4, si swala ya alfajiri. Wa tilka kanat fi Bani Amri ibn Auf wa hum ahlu Quba, na kile kilikuwa ni kwa Bani Aufin, kwa Bani Amr ibn Auf, na wao ni watu wa Quba. Wa kanat salatu thunaiya wa hiya salatu subhi, na hii ilikuwa ni sala ya subuhi kama ilivyotangulia. ويشهد لما ذكرنا حديث البراء بن عازب وهو الحديث الخامس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة صلى نحو بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikuwa akiswali upande wa Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 16 au miezi 17. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an yuwajjaha ila al-Kaaba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipendelea kuelekezwa al-Kaaba. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama fatawajjaha nahwa al-Kaaba, Mtume akaelekea upande wa al-Kaaba. Waqala sufahau minan nas, wakasema wale watu wajinga katika watu, wakasema wahumul yahud, nao ni mayahudi hao sufaha, wakasema ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ni jambo gani lililo waelekeza na wakaacha kile kibla ambacho walikuwa wakikielekea. Qul lillahi almashriq wal maghrib, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake waambie kwamba ni cha Mwenyezi Mungu, ni wa Mwenyezi Mungu upande wa mashariki na wa magharibi. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anawaongoza anaowataka kwenye njia iliyonyooka. Fasalla ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun, mtu mmoja akaswali na mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaja ba'da ma salla, kisha akatoka huyu mtu baada ya kuswali na mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra ala qaumin min al-ansar, akawapitia watu katika Ansar. Fi salati al-asri nahwa baiti al-Maqdis, akawapitia watu katika Ansar katika sala ya al-asri ambao walikuwa wameelekea upande wa Baitul Maqdis. Faqala huwa yashhadu annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa annahu tawajjaha nahwa al-Kaaba, anashuhudia kwamba aliswali na mtume sallallahu alayhi wasallam na kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekea upande wa al-Kaaba. Fataharrafa alqaum, wakabadilisha wale watu, hatta tawajjahu nahwa al-Kaaba, mpaka wakaelekea upande wa al-Kaaba. طيب، وكان صلى الله عليه وسلم يقف فيها قائما في الفرض والتطوع. Sawa. وكان صلى الله عليه وسلم يقف فيها قائما في الفرض والتطوع ائتمارا بقوله تعالى وقوموا لله قانتين. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama katika mnyama qaiman fil fardhi watatawwu, hii ni qiyam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama katika sala qaiman, hali ya kusimama, fil fardhi watatawwu, katika sala ya faradhi na sala ya sunna, itimaran biqaulihi ta'ala, kwa kufuata neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kufanya khushu, hali ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kufanya khushu. Amma qiyamuhu fil fardhi, ama kusimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya faradhi, faqad sabaqa dhikru ba'dhi al-ahadithi alwarida fi dhalik, umetangulia kutaja baadhi ya hadithi zilizokuja katika jambo hilo. Wa amma qiyamuhu fi tatawwu, na ama kusimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya sunna, fafihi hadithu Hafsa zawji nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ya Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, kwamba alisema ma raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla subhatahu qa'idan qattu, sikumuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisali sala yake ya sunna hali ya kukaa kabisa, Hatta kana qabla wafatihi bi'am, hata alikuwa kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja. Fakana yusalli subhatihi fi subhatihi qaida, alikuwa akiswali katika swala yake ya sunna hali ya kukaa. Wa yaqra'u bisura, na alikuwa akisoma sura, fayurattiluha, anaisoma kwa tartil, hatta takuna atwala min atwala minha, mpaka inakuwa swala ni ndefu katika swala ndefu. Kwa hiyo hii ni ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akiswali sunna hali ya kusimama na hali ya kukaa. Swala ya faradhi ni wajibu kuswali hali ya kusimama, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala za faradhi hali ya kusimama, na swala ya sunna pia alikuwa akiswali sana hali ya kusimama, isipokuwa swala ya sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mara nyingine alikuwa akiswali hali ya kukaa. Katika mara nyingine, na hasa katika hali ya ugonjwa wake alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali sunna hali ya kukaa. Kwa hiyo kusimama ni moja katika faradhi za swala. Kama mtu anaweza kusimama ni wajibu wake kusimama katika swala ya faradhi. Ama kama hawezi kusimama, huu ni udhuru, anaruhusiwa kuswali kukaa. Ama kusimama ni wajibu kwa anayeweza kusimama katika swala ya faradhi, ni wajibu qiyam, kusimama. Wa amma fi safar, na ama safarini, fakana yusalli ala rahilatihi annaqa annafila. Ama safarini, fakana yusalli ala rahilatihi annafila. Ama safarini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sunna juu ya mnyama wake. Wasanna liummatihi an yusallu fil khawfi shadidi ala aqdamihim au rukbanan kama taqaddama. Kwa hiyo safarini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali juu ya mnyama wake swala ya sunna, alikuwa akiswali juu ya mnyama wake kama tulivyopita huko nyuma kwamba swala ya faradhi alikuwa akishuka chini, akiacha mnyama wake akishuka chini na kuswali swala ya faradhi. Wasanna liummatihi an yusallu fil khawfi shadidi ala aqdamihim au rukbanan kama taqaddama, wadhalika qawluhu ta'ala hafidhu ala salawat wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan au rukbanan fa idha amintum fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Mtume amesunisha kwa umati wake wasali katika wakati wa hofu kubwa, wasali juu ya miguu yao au hali ya kupanda kama ilivyotangulia, ima wasali kwa miguu yao chini au rukbanan au hali ya kupanda wanyama wao kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hilo ni neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, hafidhu ala salawat, hifadhini juu ya sala zenu, wassalati alwusta, na salati alwusta, swala bora zaidi, wasalati alwusta, na sala iliyo bora zaidi ambayo ni salatu alasri kama ilivyo kauli rajihi ya ulama. Waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kukhushu. Fa in khiftum, mkiogopa, farijalan, basi salini hali ya kwenda kwa miguu yenu, au rukbanan, au hali ya kupanda vipando vyenu au wanyama wenu. Fa idha amintum, mkisalimika na hofu, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, mtajeni Mwenyezi Mungu kama alivyokufundisheni vitu ambavyo hamkuwa mkivijua. Katika hadithi hizi tulizozisema kuna faida nyingi zilizoelezewa na maulama katika hadithi hizi tulizozitaja. Sheikh Albani rahimahullah anasema wa'lam anna fi hadha alhadithi fawaidu kathira, jua kwamba katika hadithi hii tuliyoitaja hapa ndefu kuna faida nyingi. Hii hadithi ya kuelekea qibla, minha anna man kana fi salatin fa'alima annahu qad akhtaa alqibla fa'alayhi an yastadira fiha nahwaha. Faida ya kwanza kwamba man kana fi salatin, aliyekuwa katika sala yoyote, fa'alima annahu qad akhtaa alqibla, akajua kwamba amekosea kibla pale, Faalaihi an yastadira fiha, analazimika yule, anawajibika kuzunguka pale na kuelekea upande wa qibla. Walau takarrara dhalika miraran, lijapokaririka hilo mara nyingi, kama qala bihi ulamauna, kama walivyosema hilo maulamaa wetu. وقال الإمام محمد في الموطأ بعد أن ساق الحديث: وبهذا نأخذ في من أخطأ القبلة حتى صلى ركعة أو ركعتين ثم علم أنه يصلي إلى غير القبلة فليحرف إلى القبلة فيصلي ما بقي ويعتد بما أو ويعتد بما مضى، وهو قول أبي حنيفة رحمه الله. وقوله أنا سمع: وبهذا نأخذ في من أخطأ القبلة حتى صلى ركعة أو ركعتين، yule aliyekosea qibla mpaka akaswali rakaa moja nzima au rakaa mbili, thumma alima annahu yusalli ila ghairi alqibla, kisha akajua kwamba yeye anaswali upande ambao sio qibla, falyahrif ila alqibla, na abadilishe aelekee upande wa qibla, fayusalli ma baqiya, halafu asali zile rakaa zilizobakia, wayatadda bima madha, halafu ahisabu zile zilizopita, ahisabu na kuendelea. Na hii ni kauli ya Abi Hanifa rahimahullah. Wafihi jawazu ta'limi man laysa fi sala man huwa fiha. Pia katika hadithi hii kuna kujuzu kufundisha asiyekuwa katika swala kumfundisha aliye ndani ya swala. Mtu ambaye yuko nje ya swala anaweza akamfundisha mtu ambaye yuko ndani ya swala. Hii tumeichukua kutokana na hadithi hii ya kugeuka kibla, kwamba sahaba mmoja aliyeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia watu ambao wanaswali swala ya asubuhi au swala ya asri, akawaambia kwamba imeteremshwa aya iliyomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekee Al-Kaaba. Kwa hiyo wale watu imamu na maamuma wakaelekea Al-Kaaba, na mpaka leo uko masjidi kule Madina unaitwa Masjidul Qiblatain, ambao una alama mbili, alama ile ya kuelekea Baitul Maqdis na hii qibla cha sasa Al-Kaaba. Alama mbili, alama moja ile ya kuelekea Baitul Maqdis ambayo watu waligeuka pale na kuelekea Al-Kaaba, mpaka sasa kuna athari ile. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nje ya swala anaweza akamfundisha mtu ambaye yuko ndani ya swala kama anakosea. Pia wa anna istimaa almusalli likalami man laysa fi sala la yufsidu salatahu. Faida nyingine, kusikiliza mwenye kuswali maneno ya ambaye mtu ambaye hayuko katika swala, hii haiharibu swala yake. Mwenye kuswali kusikiliza maneno ya asiyekuwa katika swala haiharibu swala yake. Wasayati fi hadha mithalun wa amthilatun ukhra fi makanin ukhar min alkitab. Atakuja asema utakuja mfano wa jambo hili na mifano mingine katika mahali pengine katika kitabu hiki. Wa fihi fawaidu ukhra dhakaraha fi Fath al-Bari, kuna faida nyingine nyingi katika hadithi hii amezitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Mwisho wa mlango hapo ni mwisho hapo wa bab. Naam, ni mwisho hapo. Taibu, hapa kwa leo tutaishia hapa mlango huu wa istiqbalul qibla, na tumeeleza kwa urefu sharti hii ya kuelekea qibla. Nadhani tutaachia sasa adhana, alafu tuachie maswali ambayo tutaruhusu, tunayoyaweza tutayajibu insha Allah. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala an yajalana min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sakina basi hapa. Kwa hiyo tuendelee au ni maswali sasa? Maswali eh? Yalla.
Kulingana na
Naam. Asema watu wakiwa katika ndege au katika majahazi, je, unaswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutasema jawabu naam, waswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam popote itakapoelekea ile ndege, maadam ni sala ya sunna, basi popote itakapoelekea ile ndege unaswali. Wallahu alam.
Ikiwa ni swala ya fardhi na uko kwenye ndege.
Kwa kuchunga wakati, kama unaswali sala ya faradhi na hukufanya jami taqdim wakati ulikuwa una uwezo wewe msafiri kufanya ile sala jamu taqdim, kuiswali kabla hujapanda, ushakuwa msafiri, pia una uwezo wa kuswali, pia una uwezo wa kuswali kule kule uliko, una uwezo wa kuswali sala ya faradhi. Wallahu alam. Na kwa upande wa istiqbalul qibla katika sala ya faradhi, ukiwa katika ndege au ukiwa katika meli, kwa istiqbalul qibla hapa sharti hii inaruhusiwa kuiondosha. Istiqbalul qibla kuna baadhi ya sehemu inaruhusiwa, mtu anaruhusiwa kuelekea upande wowote. Kama hivyo mtu uko kwenye ndege na wakati wa swala watoka wa kupita, kwa hiyo hapo unaruhusiwa kuswali na kuelekea upande wowote. Na pia katika hali ya mgonjwa, mgonjwa pengine yuko hospitali, amelazwa pale kitandani, mguu wake umefungwa, ameelekea upande ambao sio wa kibla. Inatokea mtu kapata aksidenti, kaumia mguu, kafungwa miguu yake, yule pia anaruhusiwa kuswali swala ya faradhi upande wote aliyoelekezwa, maadam pale ni dharura aliyoipata. Pia katika hofu, shida, wakati wa vita, pia Waislamu wakiwa katika vita vya jihadi ni hofu kubwa, na maadui wakati wowote wanaweza wakawaingilia pale, pia wanaruhusiwa kuelekea upande wowote watakaoelekea, hata kama si kibla katika swala ya fardhi. Wallahu alam.
Ndege na hana udhu au ana janaba. Sasa hakuna maji ya kutawadhia wala ya kuoga. Sasa mtu atafanya nini kipindi cha swala ya
Kwanza katika ndege kuna maji. Katika ndege kuna maji, hakuna udhuru wa kwamba mtu hana udhu. Katika ndege kuna maji, watu wanatawadha mpaka wengine wanaoga ndani ya ndege. Hakuna udhuru wa kwamba mtu hana udhu katika ndege. Sawa sawa, eh?
Ikitokea
Hakuna kuswali. Hakuna kuswali kama mtu hana udhu. Hakuna swala hiyo. Hakuna swala ya mtu hana udhu.
Kama mtu ana jeraha kubwa yuko hospitali, hawezi geuka kutawadha,
Naam. Naam.
mtu yuko hospitali,
Mtu yuko
hospitali yuko na jeraha kubwa, hawezi kugeuka huku, yaani kutawadha kwake vipi?
hospitali. Naam. Ana jeraha.
Ana jeraha, hawezi geuka huku, ana shida, ana shida kubwa sana.
Atatawadhishwa kama yawezekana kutawadhishwa, atatawadhishwa. Kama hawezi kutawadhishwa, atatayamamishwa pale, ataletewa mchanga ajipigepige. Kama itakuwa ni majeraha mengi, atapewa mchanga tu apige pigo moja pale, basi ajipanguse uso, kwisha. Naam. Naam. Hakuna udhuru wa kuacha swala kwa mgonjwa vyovyote alivyo, tujue hivyo kwamba hakuna udhuru wa kuacha swala kwa mgonjwa maadamu ana akili. Maadamu ana akili, basi hakuna udhuru wa kuacha swala vyovyote alivyo, anatakiwa asali. Naam.
Kugusa chini changa zote
Naam. Kwisha.
yale watu wasema kwamba kweli ndio hivyo.
Imekuja hadithi sahihi kwamba tayammum ni kupiga tu vitanga hivi na uso basi peke yake. Ule mchanga ukishapata hivi vitanga ndiyo tayammum, ndiyo makusudio ya uso ya mikono. Sio mikono kwamba ufanye kama udhu, la. Ni hivi vitanga viwili na uso kwisha, ndiyo tayammum, sio kwamba mchanga ufike huku. Naam.
Naam.
Kama mtu ameshika
Asema kama mtu ameshikwa yuko jela, je aruhusiwa kusali? Kama mtu ameshikwa yuko jela, je aruhusiwa kusali? Nadhani hili swala hili waulizwe wale mapolisi wale wanaoshika watu, wawaruhusu watu kusali au wakusudia
Lakini nataka tuseme kama seli hapana sehemu ya
yani mahali ambapo haiwezekani kuswali au
kama jela
Yaani kwenye seli, ikiwa kwenye seli kuna ile ndoo pale ya mavi, hamna maji pale, watu wako ndani hapo, hamna sehemu ya maji, mfereji ya skuli, yaani kuna watu wakojoa, uchafu mwingi
Kama mahali pana najisi hapo hawezi kuswali, kwa sababu ni sharti ya swala kwamba pale mahali napo pawe safi. Kwa hiyo kama mahali hapo mnaposema kwamba pana najisi, mikojo na nini, hapo hata swali hapo,
hamna maji kabisa.
na hamna maji pia, hapo hata swali ha? Hapo hawezi kuswali, ataswali vipi sasa? Sasa hapo yeye kama mwenyewe ni mtu wa kuswali, yeye mwenyewe mtu wa kuswali, na pale ahuzunika moyoni mwake kwamba swala yampita na hapana maji na mahali pale ni pachafu na haruhusiwi kwenda mahali pengine, amefungwa yuko katika seli. Sasa pale madhambi si yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahmatuhu wasi'a, kwa sababu ni mtu ambaye ni multazim bisalat, pale anamsamehe sawa, kwa sababu madhambi si yake pale, ni ya wale ambao wamemshika na hawamruhusu kwenda mahali pengine kuswali. Kwa hiyo pale atasamehewa. Ama mtu ambaye toka hapo si mtu wa kuswali, sasa pale utasema pia asamehewa, apata madhambi vile vile yule. Toka hapo ni tayari kuswala, halafu mwasema kafungwa, sasa hawezi kuswali. Hawezi kuswali na toka hapo ilikuwa ni tayari kuswala, hawezi kuswali ndani ya jela vipi? Yuko toka hapo yeye ni tayari kuswala, yuko nje na haswali. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni multazim bisalawat pale katika seli ambapo si mahali pa kuswali wala haruhusiwi kutawadha wala nini, yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma zake ni kubwa, anamsamehe kwa sababu si makosa yake.
Kuongezea kwa swali hilo, je, ashatoka atakidhi zile swala ambazo hakuswali ama afanyeje?
Yupi huyo ambaye ni multazim?
Yuko jela, lakini sasa zile swala ambazo zilizompita atakidhi ama ataziacha?
Kwa muda gani hizo swala?
Pengine yuko katika kipindi cha siku 3, wiki nzima yuko seli pale,
Kama ni swala ambazo zaweza kukidhika ni muda mdogo azikidhi. La kama ni mwaka, kama ni mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu kweli aweza kaa seli mwaka mzima?
pengine wiki moja tu ndio apelekwe kotini au hukumiwe ndio apelekwe jela hapo.
Sasa kule jela si watu waswali bwana.
Kule ni sana police station nishaona ni sana kuna dhiki hiyo, kuna hiyo dhiki ilitokea kwa sababu huwa pale hakuna nafasi.
Kuna naam. Kama ni swala ambazo aweza akazikidhi bila taklifu, basi ni wajibu azikidhi. La kama ni muda mrefu, ni dhiki, ni taklifu kuzikidhi, basi atubie tu kwa Mwenyezi Mungu, maadamu makosa ilikuwa si yake, ni ya wale waliomzuia. Wallahu alam. Naam.
Katikati nguzo mbili ya sala ya swali ama kwa nafis ama katikati ya nguzo safu moja kama ni safu, alafu kuna nguzo katikati ya nguzo vipi?
Naam. Auliza swala ikiwa watu wanaswali katikati ya nguzo mbili, labda msikiti una nguzo nyingi, sasa swafu ikapangwa katikati ya nguzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuswali baina ya nguzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuswali baina ya nguzo. Na hii ni ikiwa kuna sehemu kubwa nyingine ambayo haina nguzo. Ikiwa kuna sehemu nyingine kubwa ambayo haina nguzo, watu waswali katika sehemu ile. La ikiwa ni msikiti ni mdogo na hakuna sehemu nyingine isipokuwa kati ya baina ya hizo nguzo, basi hapo yaruhusiwa kuswali kwa dharura hiyo ya kwamba msikiti ni mdogo, hakuna sehemu nyingine isipokuwa ni hizo zenye nguzo, hapo watu waswali. Fadhal. La ikiwa msikiti ni mkubwa, kuna sehemu kubwa nyingine ambayo haina nguzo, basi watu waache hizi nguzo mbili waswali nyuma yao au mbele yao. Wallahu alam.
Kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
Inakuwa
ya kuwa amekataza kuswali baina sariyataini.
kwa msikiti vipi, yani watu waruhusiwa kuswali kwa dalili gani?
La, kwa dalili ya dhiki, kwa dalili ya dhiki.
Msikiti wa Mtume ulikuwa ni vipi?
Msikiti?
Msikiti wa Mtume ulikuwa ni mdogo alipokataza,
Kwani msikiti wa Mtume ndio huo uliokataza kwamba ulikuwa na nguzo?
ndio hapo ndio palipokataziwa mwanzo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni am kwamba kakataza baina sariyataini.
Ilipokatazwa ilikuwa ni pale msikitini, watu wasiswali baina ya nguzo, ikawa ni amu. Msikiti wenyewe ulikuwa ni mdogo.
La, ulama wanasema si hadithi, lakini ulama wamechukulia kwamba ikiwa msikiti ni mdogo, watu ni wengi na hakuna mahali isipokuwa ni sariyataini, watu wasali baina sariyataini. Kwa mfano sasa hivi Al-Haram an-Nabawi msikiti una nguzo ndani, ushaona? Wakati wa haji msikiti ule unajaa. Sasa wanaruhusiwa kuswali baina sariyataini. Hadha kaulu ulama, wallahu alam.
Kulala sipendi kufagia,
Naam.
sema sipendi kufagia, lakini nyakati za alfajiri katika ile nguzo huwa watu waswali,
Naam.
lakini adhuhuri, asri, magharibi na isha
Kuna msikiti ambao una nguzo mbili, una nguzo, watu hawaswali
watu alfajiri waswali.
alfajiri, hawaswali pale.
Kwa hiyo msikiti mzee, lakini ikifika dhuhuri, alasri na magharibi na isha waswali alfajiri.
Kwa hiyo kwamba hautoshi au
Sijui kwa nini.
labda kwa hoja hiyo kwamba msikiti ni mdogo, hakuna mahali pengine isipokuwa
Nadhani
msikiti ni mkubwa. La, hapo itakuwa ni makosa, hapo itakuwa ni makosa. Kama msikiti ni mkubwa na bado waswali baina sariyataini, hapo ni makosa. Naam.
Na kauli ya Anas bin Malik alipokwenda Damascus, katika Masjid Jami, alikuta watu wakiswali baina ya nguzo, akawafukuza na alikuwa ni vizuri.
Naam. Mimi nadhani hili swala litakuja ndani ya kitabu hiki tulicho nacho. Kwa hiyo tuweze kuliakhirisha mpaka wakati huo. Tuache hili swala mpaka litakapokuja ndani ya kitabu. Nadhani limo hii katika kitabu chetu hiki. Naam.
Mtu akaacha swala mathalan bila udhuru yoyote,
Naam.
mtu akaacha swala bila udhuru yoyote, mathalan akaenda kucheza boli wakati itamalizika, huyu sasa atafanya qadhaa ama vipi?
Mtu kaacha swala.
Bila sababu, bila udhuru yoyote kisheria, hajalala, hajasahau, alafu
Aha. Taban huu ni tariku sala huyo.
alafu jioni mathalan atakukidhi zile zote,
La la la. Kama kaacha sala bila udhuru, kuna haja gani ya kukidhi sasa? Aacha sala mtu bila udhuri kwa kusudi, hakuna kukidhi tena. Sikaiwacha kusudi, sasa akidhi nini sasa?
sasa afanye nini?
Atubie tu kwa Mwenyezi Mungu huyu. Huu ni tauba. Atubie kwa Mwenyezi Mungu alafu atekeleze swala kwa wakati wake. Naam.
Je, na mathalan baada dhuhur umelala, asri imekupita, magharibi imeingia, unaingia msikitini, umetoka mara moja hapo, magharibi imekufikia ama inakimiwa sasa hivi. Je, utaswali magharib alafu uketi ama utaswali kwanza asri ndio ufuate magharib?
Taban wajib ni kwa taratibu, uziswali zile kwa mpango wake. Sio umeacha adhuhuri.
Dhuhuri umeswali, umelala, asri imekupita ukiwa umeswali.
Aha. Naam.
Baada ya kupita kama umelala, magharibi imeingia, umeshuka adhana ya magharib, umekuja.
Aha.
Je, utafuata jamaa ama
Wauliza jamaa. Naam, utafuata jamaa. Utafuata jamaa vile vile.
utafuata jamaa kwa
Utafuata jamaa vile vile. Alafu yule imamu akikaa, wewe wakaa, akitoa salamu wewe wamaliza rakaa yako ya nne.
Kwa hivyo utafuata jamaa magharib kwa nia
Naam. Naam.
Wewe kwa nia ya la asri, wewe nia yako ni la asri, sawa sawa. Yule ni magharibi, wewe ni la asri, sawa sawa. Kwa hiyo waswali, yeye akitoa salamu wainuka na kumaliza rakaa yako ya nne, na swala ni sahihi. Allahu alam.
Wapata thawabu ya jamaa ya asri iliyoacha
Naam.
hiyo swali ya saa 3 hiyo, alafu swali ya 4 wapata thawabu ya jamaa iliyoacha asri kule mfukoni. Thawabu ya jamaa ya asri wapata sawa sawa na wenzako walioswali asri.
Wewe uliolala wapata thawabu za
Jamaa ya asri iliyoacha kuswali kwa milala. Wote waswali magharibi kwa nia ya asri, sikupata jamaa hiyo.
Aha.
Sasa thawabu ya jamaa ya magharib.
Sasa huyu kwa sababu ni udhuru wa kulala. Udhuru wa kulala aandikiwa thawabu za jamaa. Udhuru wa kulala, kama udhuru ni wa kulala aandikiwa zile thawabu. Wallahu alam. Sababu ni katika adhari za swala, kulala na kusahau. Naam. Naam.
Katika hukmu ya tayammum, ikiwa kumekosekana mchanga, kuna kitu kingine chaweza kutumiwa?
Kitu chochote ambacho asili yake ni mchanga. Kitu chochote ambacho asili yake ni mchanga watayamamia kwa kile. Ukuta, naam. Kitu
Au umepakwa rangi namna hii.
chochote chenye asili ya mchanga wewe watayamamia. Chochote. Sawa? Naam. Adhana sasa sio? Adhana alafu maswali tena.